Hapa mnamfahamu, wengi wanafahamu mzee wa Gaborone Botswana, huyu mnyama huyu. Lakini kwa faida ya wale ambao hawakufahamu, mzee wetu, jina lako ni nani na kwa nini wewe hasa unazungumza mimi mnyama? Mnyama vipi mnyama?
Ya, nashukuru kwanza ndugu mtangazaji kwa maswali yako na maelezo yako sahihi kabisa. Mimi ni mnyama. Tunapozungumzia mnyama tunazungumzia Simba Sport Club, Sunderland, wana Lunyasi. Haya yote yanabadilika badilika tu, lakini Lunyasi ndiyo asili yetu. Kulikataa tunafanya makosa makubwa. Kwa majina naitwa almaarufu hapa Botswana ni Mzee Mtipa, na hata vijana wanapokuja kutoka Tanzania wanakutana na mimi.
Mzee Mtipa.
Safari zote ambazo wamekuja hapa Gaborone wamekutana na mimi. Nikizungumza vijana, maana yake nazungumza wana Msimbazi. Benchi, technical bench la Simba Sport Club lilivyokuja mara ya kwanza wananifahamu, na hata bahati mbaya walivyokuja safari hii ambayo walifikia mechi ilifanyikia Francistown, nilikuwa naumwa, kwa hiyo sikuweza kupata bahati ya kwenda.
Dhidi ya Jwaneng Galaxy.
Yes.
Naam. Sasa katika hili unasema technical bench. Katika bench kuna mtikisiko hapa, tunasikia kuna mkono wa kwaheri hapa umepitishwa kwa kocha Benchikha. Hili hasa unaona vipi? Kwa sababu kumekuwa na mikono ya kwaheri na kufunga mabegi na kuondoka kwa makocha. Hii ikoje hapa katika Simba?
Ni kweli yako mambo ambayo yanafanyika hivi sasa, ingawa by nature kocha anaajiriwa tayari kwa kufukuzwa.
Coaches are hired to be fired.
Hired To be fired. Lakini kuna jambo moja ambalo ningependa sana wana Msimbazi na hasa kwa mpira wetu wa Afrika Mashariki, kwa sababu Simba kama Simba ndio tunaoshika ubalozi halisi wa mpira wetu kwa nchi hizi za Afrika Mashariki na Kati, kuwakilisha hii zoni yetu hii. Hakuna ambaye hajui kwamba Simba for the time being ndio tunashika nafasi ya uwakilishi kwa zoni yetu kupeleka mpira uliko kwa nchi za wenzetu kule ambako mpira unachezwa. Wameendelea muda mrefu, hilo halina ubishi. Lakini tuwe wa kweli, matatizo si kila tatizo linapaswa kufukuzwa kocha. Si kila tatizo linapaswa.
Kufukuza kocha.
Tumemchukua Benchikha katikati. Benchikha hajafanya usajili. Huu ni ukweli.
Ndio.
Tunapomlaumu mtu wa kumlaumu, tunapaswa kwanza kuanze kuangalia history ya huyo mtu. Benchikha ameikuta timu, inawezekana ina mafanikio yaliyopo kama timu, lakini yeye kama yeye alitakiwa atupe falsafa yake, kwa maana atatuambia anamtaka mchezaji fulani, mchezaji fulani, mchezaji fulani wa kiwango fulani, tumletee wale wachezaji. Kuna haki ya kumfukuza akifanya vibaya. That is the reality. Huo ndio mpira. This time around, Simba kama Simba tunayo matatizo, lakini matatizo tulionayo lazima tuyaangalie. Ni matatizo ya kumfukuza kocha?
Sasa kwa hili unadhani kwamba kwa sababu alikuwepo kocha kabla ya Benchikha naye akaondoka. Sasa Benchikha ameondoka. Hii unadhani kwa makocha wengine ambao watakuwa wanakaribishwa ama karibu sana kukaribia pale Simba watakuwa na hali gani labda unavyodhani?
Hawatakuwa na hali yoyote, itategemea na mtazamo wa kocha. Wewe ndio unayekuja kuchukua nafasi ya aliondoka. Unatakiwa kujifunza kutoka kwa yule ambaye ameondoka. Kama una msimamo, ukikabidhiwa timu katikati ya msimu, unatakiwa kwanza ujijue, wakati wote utakumbwa na tatizo, kwa sababu timu ulionayo sio ya kwako. Yakitokea matatizo katikati ukalaumiwa, kwa sababu siku zote wapenzi sisi hakuna tunalolisikia zaidi ya ushindi.
Hapana kusikia sijui kwa wachezaji kikosi kiko vipi.
Never ever.
Watu wanasema mbona ulisema kikosi kipana?
Ukisema kikosi kipana, watu wanajua kikosi kipana maana yake ni ushindi. Iwe umekisajili wewe, iwe amekisajili mtu mwingine, wewe ukiwepo pale, sisi tunachojua ni ushindi. Kutokee jambo lolote, huo ndio uhalisia wa mpira, na si Tanzania, wapenzi kote duniani. Ukiondoa kwa wenzetu, wanashabikia kwa sababu wanajua kuna mafanikio. Mafanikio, timu ikipata mafanikio wanajua kuna gawio, kitu ambacho kwa hapa kwetu hakipo. Sisi wana Msimbazi ni furaha tu ile, umemshinda Yanga, umepata ubingwa. Hatuna gawio mwisho wa mwaka.